Dr. Said Said hapa, mkurugenzi wa Online Profits, kampuni yenye kusaidia wajasiriamali kama wewe kutumia mtandao wa internet kunasa wateja. Na katika video ya leo nataka kudiscuss ipi ni bora zaidi, kushusha bei ya bidhaa au kuipandisha kama unataka kuwin kwenye soko. Lakini kabla sijafanya hivyo, naomba ubofye kitufe cha subscribe hapa chini pamoja na kengele kama wewe si subscriber wetu tayari, ili usipitwe na video nzuri nzuri kama hizi. Kwa hivyo moja ya swali ambalo nalopata kwa wanafunzi wangu au wajasiriamali au wafanyabiashara tofauti tofauti, wakiniambia, "Dokta, napata changamoto sana kutokana na ushindani mkubwa uliokuwepo katika soko. Je, ninaweza kushusha bei ya bidhaa?" Okay? Now ni swala gumu kulijibu kwa sababu inategemea. Okay? Inategemea. Kuna msemo ambao marketer mmoja kwa jina la Dan Kennedy anasema, if you cannot be the lowest priced company or the lowest priced brand, then there is no strategic advantage to become the second lowest. Yaani kama huwezi kuhakikisha bei yako ni chini kuliko ya mtu mwingine yoyote, basi hakuna faida ya kuwa mtu wa pili mwenye bei ya chini. Kama kuna mtu mwingine anakushinda kwa bei, basi watu wataenda kununua kwa huyo mtu mwingine, na ukasema, lakini bei yangu ni juu kidogo tu, haikusaidii. There's no strategic advantage. Okay? Na ili kujibu swali hili vizuri au upate kunielewa vizuri, nataka nikupe mfano. Kulikuwa na kampuni Marekani, ni shopping center, ni supermarket kubwa ambayo inaitwa Kmart. Kmart walikuwa wanasifika kuwa na bei ya chini, the lowest priced product, na kwa kipindi kirefu walikuwa wana dominate hilo soko, lakini baada ya muda wakaja watu wengine wakafungua, wakaingia katika soko na wanaitwa Walmart, na bei yao ilikuwa chini kuliko Kmart, na tofauti ilikuwa sio kubwa, lakini kwa vile watu washajua ukitaka bidhaa za bei ya rahisi nenda katika supermarket ya Walmart, basi watu wameacha kuingia Kmart na wakawa wanaingia Walmart, na Walmart ikawa ina dominate retail stores, maduka ya rejareja, hakuna walikuwa wanauza bidhaa kwa bei ya chini kama wao. Lakini baadaye akaja baba mkubwa Amazon, naye amesababisha supermarket nyingi sana za Walmart kufungwa kwa sababu yeye ameingia katika soko na bei ya chini kuliko mtu mwingine yoyote ndani ya soko. So imekuwa very very challenging kwa Walmart kuadapt, na Amazon washa mbali na kuwa na bei ya chini, wameingia katika e-commerce. Mtu unakaa kwako unapata products kwa bei ya chini na unaletewa nyumbani kwako. So it was really really tough kwa Walmart, na mpaka sasa hivi they are really really struggling. Now tuje sasa kwako. You practically have two options. Option number one, kuwa ni mtu mwenye bei ya chini kuliko mtu yoyote. But amini usiamini, hiyo option ni option ngumu sana. Na it's not easy kwa sababu siku zote atakuja mtu mwenye bei ya chini kuliko wewe. So option number two, kuwa mtu mwenye bei ya juu kuliko wote. Lakini unaweza ukasema, lakini Dr. Said, nikiwa bei ya juu watu watakuwa hawanunui kwangu. Of course kama product ni ile ile hakuna mtu atanunua kwako, lakini kama bidhaa yako itakuwa ni nzuri kuliko ya washindani wako na ile thamani watu wanaiona kwa inastahili ile bei, basi watu watakuwa tayari kununua kutoka kwako. Na ndio maana kuna magari kama Ferrari, Lamborghini na magari ya kifahari yanajulikana kwa bei, na watu wenye pesa hawasiti kununua kwa sababu wanajua thamani yake. Okay? So watu wanaangalia thamani, hawaangalii bei. So katika biashara yako swala la kujiuliza, this is the question, na mimi ili swala siku zote mimi nakuwa najiuliza, what can you do? Kitu gani unaweza ukafanya to increase your value in such a way that you become the highest priced in the market? Kitu gani unaweza ukafanya ukaongeza thamani ya bidhaa au huduma yako ili bidhaa au huduma yako iwe ni bei ya juu kuliko washindani wako?
Unataka uwe na product yenye the highest price. Okay? Now bidhaa zenye price ya juu kawaida ina attract watu tofauti na bidhaa zenye price ya chini. Kwa hivyo bidhaa zenye price ya chini zina attract watu ambao ni walalahoi, watu ambao wanafikiri yani watu ambao hawana pesa au watu ambao ni si watumiaji. Lakini bidhaa za watu wa aina juu ina attract watu ambao wanathamini thamani ya kitu kuliko bei. Ni watu ambao wanathamini taaluma ya mtu anayetengeneza ile bidhaa au anayetoa ile huduma. Kwa hivyo wao ni watu aina tofauti katika soko. There are some people katika soko, they don't care about your price. All they care about ni kitu chenye thamani. Wanataka kitu chenye thamani ili wastarehe wakipata kile kitu. You're getting my point? And another big advantage ya kuwa na bidhaa yenye bei ya juu, utakuwa na pesa nyingi za kuwekeza katika matangazo. So let's say, labda nitoe mfano. Option number one, mtu anauza, sijui nitoe mfano gani. Anauza bidhaa yoyote, lakini let's say profit margin yake, kwa sababu bei yake ni ya chini, kwa sababu bei yake ni ya chini mno, ana profit margin let's say ya shilingi 500 kwa kila bidhaa anayouza. Kwa hivyo kwa kila sale anayopata anaingiza 500. Na mwingine anauza bidhaa ya bei ya juu, tuseme ni kalamu tu, kalamu ya kuandikia, na yeye anauza unique pens, kalamu za design fulani. Kwa hivyo kalamu badala ya kuuzwa 1000, 2000, kalamu inauzwa 40,000. Profit margin yake ni 30,000, lakini imeigharimu 10,000 kutengeneza ile kalamu, lakini anaingiza faida 30,000. Kwa hivyo yeye kumpata mteja mmoja ni sawasawa na yule kuwapata, manake kama ni anaingiza faida ya shilingi 500, manake anahitaji wateja 60 kupata wewe mteja mmoja, yeye wateja 60. Okay, so the difference is huge. Okay, hilo moja. Pili, yeye akiamua kutangaza, profit margin yake inapungua, faida ya bidhaa yake inapungua, lakini wewe ukiwekeza katika matangazo unaweza ukatangaza kama wazimu, na hata kama matangazo yatakukost pesa nyingi, hata kama utainvest katika TV, radio, Facebook, Instagram, unaweza kuwekeza kwa sababu una profit margin kubwa katika product yako. Okay, yeye gharama zake ni 95%, profit margin yake 5%. Wewe gharama zako ni 5%, profit margin yako ni 95%. So that is the difference. Okay, so likija tena swala hili, je, ushushe bei au upandishe bei? The best solution ni kupandisha bei. Okay, I hope umeenjoy hii video. Kama umependa hii video usisahau kulike pamoja na kusubscribe. Ikisha tuma comment, tell me what you think about this video. Tutaonana katika video nyingine. Talk to you soon. Peace.